Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikh Ali Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikh Ali Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Samia kuna la kujifunza Korea, aoneshwa ilipotoka hadi mafanikio ya sasa, kupokewa rasmi Ikulu leo na mwenyeji wake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Serikali yavalia njuga utunzaji mazingira, watupata kahovyo kubanwa, Mpango asisitiza mazingira ndiyo maisha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika miundombinu sababu Samia kuhutubia Korea, habari katika ukurasa wa pili. Walimu tengenezeni kizazi cha faida kwa taifa, Biteko, habari katika ukurasa wa 4. Wabunge wageuka mbogo, wanyama waharibifu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wananchi 596 wahama kwa hiari Ngorongoro, habari katika ukurasa wa 4. LATRA yarejesha daladala Kariakoo Mbezi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania yaula mabadiliko tabia nchi Afrika, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sababu uchaguzi TLS kukosa hamasa, chalazimika kuongeza muda wa kupata wagombea kujaza nafasi, mabadiliko ya sheria TLS yatajwa, mwenyekiti kamati ya uchaguzi afunguka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika wataka wajumbe kuwekwa kando kura za maoni udiwani ubunge, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika anguko la ANC kuunda serikali ya umoja kitaifa, habari katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika matatizo ya wazazi yanavyoweza kuathiri mtoto, habari katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13. Vilio wabunge wanyamapori kuvamia makazi ya watu, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Safari ya mafanikio, Rais Samia Suluhu Hassan akifafanuliwa jambo na mtafiti wa kituo cha kubadilishana maarifa ya Korea na maendeleo JKED Herin Yun kulia kuhusu safari ya mafanikio ya nchi ya Jamhuri ya Korea wakati alipotembelea kituo hicho kilichopo Seoul nchini humo jana. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele. Ripoti maalum, hivi ndivyo ulivyo ukwepaji kodi, wafanyabiashara waja na mbinu mpya, serikali yapoteza mabilioni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Fursa tele, ziara ya Rais Samia Korea, habari katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika mradi wa bilioni 104 kupaisha sekta ya madini, habari katika ukurasa wa 5. Aliyedaiwa kuuawa na mke akiwa kwa hawara azikwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango awambogo uchafu wa soko la Ilala, habari katika ukurasa wa 3. JKCI yazindua kitanda maalum kufuatilia mgonjwa akiwa nyumbani, habari katika ukurasa wa 5. Walimu wafikiwa na elimu kukwepa mikopo umiza kausha damu, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. City yavutiwa na Rodrigo, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Gamondi hatutarudia makosa, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Balozi Nchimbi aibua wasomi, ni kuhusu maagizo yake kwenda kwa mawaziri na viongozi wa CCM ya namna ya kuhudumia wananchi, kupiga vita rushwa, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika yaliyomo mambo manne yanayosababisha kifo cha ghafla kwa binadamu, habari katika ukurasa wa 7.
Mbivu mbichi uchaguzi Afrika Kusini hadharani leo, habari katika ukurasa wa 4. Rais Samia Suk-yeol kuteta leo nchini Korea, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango akataa kushiriki usafi kidimbwi atua Ilala Boma, habari katika ukurasa wa 2. Mwalimu wa madrasa mbaroni tuhuma za kuwalawiti watoto 10, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo ukurasa wake wa mbele. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Soranga, ujenzi wa miundombinu kuinua utalii, habari katika ukurasa wa 2. Waziri Tabia azindua vingamuzi vipya Zmax, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Katibu elimu asisitiza mafunzo kwa walimu, habari katika ukurasa wa 3. Biden ampiga kijembe Trump, habari katika ukurasa wa 9. Manispaa ya mjini yajipanga kukabili changamoto, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika ni mechi ya kisasi AZAM dhidi ya Yanga. AZAM imetoa taji hilo mara moja tu mwaka 2018 2019. Yanga inashikilia taji hilo misimu miwili mfululizo. Gazeti hili likipambwa na vikosi vya timu zote mbili, kikosi cha AZAM FC pamoja na kikosi cha Yanga, zikiandikwa formation za 4231 kwa AZAM na Yanga pia 4231. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba yaingilia kati usajili winga Yanga, habari katika ukurasa wa 9. Maino sasa kulipwa kibosi Man United, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwakinyo mambo magumu, isho kutopigana ipo hivi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika shirikisho leo Jumapili ni AZAM FC dhidi ya Yanga, mchezo unapigwa saa 2:15 usiku New Amaan Complex Zanzibar. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia awapa neno waigizaji Tanzania Korea, Kevin John aula Denmark, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga AZAM ni fainali ya kisasi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Billnass amuita mezani Makabila, habari katika ukurasa wa 21. Stars kuikabili Indonesia leo, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Gamondi, hatutorudia makosa, kocha huyo ahidi kulipa kisasi FA Feitoto Tamba. Habari hii ni katika ukurasa wa 23. Gazeti hili likiandika tumejiandaa vizuri, kila kitu tumekimaliza, tunasubiri mchezo. Hautokuwa mchezo mwepesi kwa sababu AZAM ni timu nzuri. Mechi yetu ya mwisho kukutana nao tulipoteza, hatutaki hilo litokee, alisema Miguel Gamondi. Kagoma aichagua Simba ikiwa imedhamiria kuboresha kikosi chake kuelekea msimu mpya wa mashindano. Simba inatajwa imekaribia kumnasa kiungo mkabaji wa Singida Fountain Gate Yusuf Kagoma ambaye awali ilitajwa yuko kwenye rada za mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara Yanga Sports Club. Habari hii kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Ronaldo amwaga chozi, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.